Heka heka za shughuli. Leo heka heka za shughuli. Wiki iliyopita nilienda Banana. Mambo yalikuwa Banana jamani. Banana ilikuwa na mambo. Kulikuwa na usiku wa zawadi. Usiku wa zawadi ule ndugu yangu, nami nikafika Chaumbea. Na haha. Iko siku kitanikuta kitu kizito kwenye mashughuli ya watu bila kualikwa. Hey. Mama wamepamba vizuri, mpambaji kajitahidi, ma DJ kama kawaida. Maana nitamani mic nishike mwenyewe, lakini hapana, na MC naye haya kafanya vizuri. Basi katika utambulishi kwanza, kabla hapo bi harusi wa watu kaingizwa ukumbini. Maana hii shughuli walifanyia uwani tu, lakini wamepamba vizuri wenyewe, yani kama ukumbini, hajataka gharama sana. Umeona? Wamefanyia uwani, bi harusi katolewa nje na mwimbo wake, nakwambia kaingia wenye maasi nini usida sijui na nini usida mbaya wala uchu, ndo ile na kuomba Mola wangu ya Rabbi, nipe uvumilivu niyashinde ya dunia. Kanikosha, lakini bi harusi na alicheza na alivyopendeza sasa. Hey. Mtoto kapendeza, nakwambia acha walimwengu wamejaa wenye roho mbaya. Tayari kaingia bibi mtoto wa watu, mtoto alozaliwa, kakaa kwenye kiti chake. MC haya naomba utambulisho tujuane. Na kweli tujuane, katika kujuana msiwataje mpaka na wageni waalikwa, maana mimi hamna hata ananijua. Mambo ya kuumbuana. Bahati nzuri maiki kapewa bi harusi, kawataja watu. Na mkutambulisha mamangu mzazi, mama hayupo. We mama, mama shughuli. Choo mwana kuja mbio mbio. He, mama shughuli mwenyewe naye kashiba, ziwa katungira gesi. Mama anapokimbilia ka anapunga doroli. Mama kaja. Kaja pale kala keki. Katisha maziwa yake tu kidogo pale, huyo kakimbia tena. Mimi nashangaa mama anaenda wapi? Mbona akija anadokoa tu. Akija anadokoa anaondoka. Ndugu yangu haya, MC anatangaza jamani, jiandaeni kwa ajili ya zawadi. Hapo jamani anataka kutoa zawadi, aje aonane na DJ wangu achague mwimbo anaopenda. Hao watu wametunza mama. Lakini kabla ya kutunza, wa kwanza kabisa anayetaka kutoa zawadi ni mama shughuli, Mama Mwali. Mama Mwali anatajwa hajulikani alipo wapi. Mama Mwali anatafutwa hajulikani alipo wapi. Hey, ndugu zake hata mbio wamemfuatia huko. Kumbe pale pale kwenye shughuli nyumba ya pili kuna kigrosari. Bia Mama Mwali kakaa pale, kumbe mdau anakuja anachungulia anaondoka, anakuja anachungulia anaondoka. Anaenda kunywa bia. Mama Mwali anapata pale jicho alifumbuka. Wewe mama, twende ukatunze zamu yako. Hana hata moja. Twende ukatunze bwana. Kunyanyuka ananyanyuka anarudi pale pale. Ananyanyuka anarudi pale pale. Bwana amembeba, tunashangaa sisi analetwa kule. Kikili kikili mama Mwali kama mgonjwa. He, kapata na nini? Jicho linyanyuka, mdomo haunyanyuki. Twende kwa zawadi. Mama bi harusi kanyong'onyea. Kajisikia vibaya wewe. Mimi mwenyewe nimemuonea huruma kwa. Kaa hapo. Toa zawadi. Zawadi nene. Na ukimwona mlevi wote anapulua tu ujue kalewa kweli kweli. Yaani ukiona hii sehemu hii basi atafuta mwanzo yani wa kuona. Hii tunataka kupulula. Mlevi akipulula tu ujue kalewa kweli kweli. Mama ya nini? Hamna kitu pale. Mama Mwali, mama anashikiwa huku na huko. Mwangalia ndio gani? Ndio gani? Nini nini? Shughuli yako anaanza kumnao. Shauri yangu kweli. Ule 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 uko wapi? Hey, mama sasa umemweka singeli. Ule ule hajachagua. Ule ule mambo gani? Hey, hatari, hatari ndugu zangu. Aibu. Hey, sione kama chizi nangaika. Ndio mambo alowekea. Sasa ndio aliochagua. Hata hiyo taabu utacheza. Watu wamekasirika. Tuza leo. Sione kama mweu unahangaika. Mwehu na mwehu kweli, kumbe ni mwehu. DJ kamchamba kwenye mwimbo lakini kamwekea MC Sudi. Mwehu kaekwa kwenye kitanda. Mama bi harusi kalia. Kila akifanya hivi mama mpaka makeup imeisha. Mama akifanya hivi miwanja meusi, machozi meusi ushawahi kuona? Ndio kwa bi harusi. Bi harusi hata akilia muangalie, anatoa machozi meusi. Mama lipstick bila ikae hawa imekuja imekuwa hapa. Maana muda wote anajipangusa bi harusi wa watu. Kaumbuka, kamdhalilisha mama yake.
Kalia ikope moja yeye mpaka inatoka, inaning'inia, nakwambia ipo kama banda la chips lililopata kivambo. Kakaa pale, bi harusi hataki tena kukaa tena reception, anataka kuingia ndani. Mama usiingie ndani, kaa hapo. Hataki. Mama bi harusi akifanya hivi, akija kuongelesha akinyanyua uso kama komba. Maana uso wote umevurugika. Komba au ngedere nyani. Unajua ngedere nyani? Hatari. Bi harusi nakapika kapata sasa kuingia ndani, na ikaingia ndani bila mwimbo wote. Lile mama limeingizwa ndani umomo kubu. Si limeenda kulaza chini, si hivi, na sidhani kama lijajikojolea. Ule vyote subutu. Hey, mama huku sasa haya maneno kwa ndugu. Wewe ndio unataka. Kwa nini unampeleka baa? Unamjifunza na shughuli, unampeleka baa. Ai, au mnunulia bia namuuliza, kwa nini nilimlazimisha? Nilimlazimisha. Yaani kuja hela zangu nataka bia, nimempa dadangu, nimemfurahisha. Ndio hela. Baada ya ngome pale pale heka heka. Walikuwa wawili chini. Ngumi. Watu sasa hapa kuna nini hapa jamani? Kuna mwelekeo wa shughuli kweli? Wengine hao basi vitu waoni huku. Maana waoni nao uswahilini kwetu wanatafuta sababu. Wamebeba. Lakini bahati nzuri ulinzi ulikuwepo. Huku watu wanapigana au ku DJ kazima muziki wake na watu wamespika yake ajua ondoke. Kuna shughuli tena? Hakuna. Aliyosababisha nani? Mama mwali mwenyewe. Hata kama mlevi vipi. Kwenye jambo lako tulia kwanza. Bia zako ziweke pembeni. Mtu akikununulia bia wewe niweke nakuja. Kuwa busy na shughuli yako. Mama wewe unataka uonekane muda wote. Jamani, ningekuwa mimi, Mungu niweke mwanangu Aisha nimuone kwenye harusi yake. Hey, maana nitakuwa kado ndo la nembo. Yaani si nimekuwa wakati mimi nipo tu mimi natetemeka muda wote. Mama mwali umepewa shepu nzuri. Umepewa ziwa bila ulitingisha kwenye kamera lile. Lionekane. Uonekane kabisa umemnyonyesha mwanao miaka miwili na ziwa ndo linaonekana, ziwa ndo hilo. Wewe unataka kuleta viroja, unataka kuleta ulevi, unaendekeza pombe. Ai. Punguzeni. Kwenye mashughuli ambayo ya kwa kupunguza pombe, ndugu yangu, pombe zipo hizo.